Oh yes, uhali gani mwanafamilia, uhali gani mtazamaji wa Mashushi TV, the brand of East Africa. Karibu sana, ni siku nyingine njema kabisa tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatufikia juu ya meza yetu ya habari za kimichezo, na sisi tunasogeza kwako kwa umakini na umahiri wa hali ya juu kabisa. Yes, karibu. Kama bado hujabonyeza button ya subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kutoka hapa Mashushi TV, the brand of East Africa. Bado maneno ya hapa na pale yameendelea kurushwa baada ya Simba kushiriki mashindano ya Super League, yani African Football League, ambapo tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 Simba atakuwa dimbani dhidi ya Al Ahly. Upande wa pili, yanamaanisha Dar es Salaam Young Africans, bado kumekuwa na maneno ya hapa na pale kutokubaliana na ukweli ambao upo kwa mtani wao Simba Sport Club ambaye kwa hivi sasa kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara yuko nafasi ya kwanza, ndiye ambaye anaongoza kundi na mechi na ligi imesimama mpaka hapo tarehe 20 Simba kucheza. Nafikiri ratiba ya kawaida itakuwa inaendelea. Bado takriban wiki moja tu Simba Sport Club waweze kuingia dimbani kuweza kucheza na Dar es Salaam, waweze kucheza na Al Ahly kutoka kule nchini Misri. Ally Kamwe leo hii ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans ameweza kuposti bango moja ambalo ni kama gazeti likiwa limeandikwa maandishi ya Kiarabu, lakini pia kukiwa na picha yake, na kisha chini akaweza kusema hapo chini kwenye maneno mengi hapo ndo nilikuwa nawaambia Waarabu, Yanga ndiyo klabu pekee Tanzania yenye mfumo rasmi wa wanachama, wengine matapeli tu, wametupongeza sana. Unaona bana. Yes, lakini kumekuwa na comment nyingi zaidi kutoka kwa mashabiki, kutoka kwa wadau wa soka wakijaribu kutoa kile ambacho wanaona ni sahihi kupitia comment session. Hapa anasema nimeona wametaja Jecha hapo, kwa nini kweli? Unaona bana, lakini anasema na hapo kwenye kifungu cha 3 Waarabu wametupa jiwe upande wa pili kwa makolo da, yani mpaka nimecheka peke yangu. Ila Waarabu wana mambo. Huyu anasema umepata ajira Uarabuni na hausemi. Nimeelewa na hayo maneno ulipoambia eti Yanga ndo timu pekee iliyomfunga Simba mara nyingi duniani. Kidogo nilie kuhusu mechi, okay? Anyways, Samaleko, asante kwa uwakilishi mzuri. Huyu anasema mtapata sana ili kujifariji kwa sababu timu yenu haipo Super Cup, yani mpaka mseme. Ninyi ndio kikundi cha matapeli, mifumo yenu ya uendeshaji mnufaika mkubwa ni GSM na C Club. Mnaingia mikataba mingi ambayo haina faida kwa club. Pongezeni uchawa kwa boss wenu, timizeni majukumu yenu, au ndio kupatwa kwa iPhone 15. Watu wanawaza African Super League, wewe unatangaza utopolo wako. Nimeona umejitambulisha afisa habari wa klabu namba 3 kwa ubora Afrika, mwenye medali ya kafu. Lakini huyu anasema alafu mstari wa pili kutoka mwisho wanasema haiwatambui Simba. Hao matapeli ni kina nani? Lakini huyu anasema utakuja upigwe shauri yako kijana utopolo. Huyu anasema mpaka waseme shehe, nimeanzia juu mpaka chini sijaona jina lako wala la Yanga. Huyu anacheka anasema hapo chini umesema mashabiki wa Yanga ni bora kuliko wote upande wa Afrika. Hiyo haya ya tatu nimeipenda sana, walivyoelezea kuwa Yanga wachezaji wake wangekuwa wanacheza kila siku, maana kuna raha ambayo wanaikosa ikipita siku moja. Hawajaona Yanga uwanjani. Hizo ni comments. Anasema hongereni sana kaka, pigeni kazi vijana wa nchi. Kuna watu wanahangaika, andika Kiswahili au Kiingereza, tuamini mtakoma msimu huu na Kifaransa mtaandika. Nimeona bana na maneno ya kulia hapo, ndo pale uliwaambia kuwa Yanga ndo Yanga ndo mabingwa mara nyingi zaidi, mara 29, unbeaten mara 49, wakaipenda hiyo. Na nimecheka sana ese hadi ni mwendo wa Kiarabu tu mpaka waseme, ni mwendo wa Kiarabu mpaka waseme. Mstari wa kwanza umeandikwa Yanga.
Wampeleka Kamwe likizo Israeli akajifunza jinsi ya kupambana na Waarabu klabu bingwa. Na nukuu kichwa cha habari, mahojiano ya Ally Kamwe msemaji wa Young Africans mabingwa NBC Premier League. Tuko Super League kaka, hiyo picha iliyobandikwa sasa. Da, we Ally Kamwe utafutiwe dunia yako. Huyo ni shabiki akitoa credit zake. Utoto mwingi hakuna hata cha msingi. Kuna siku nitakuja kusema ya maana, mtaonekana mnacheza michezo yenu ya kimama mama. Haha, mambo 10 bana. Kamwe tulishasema wiki hizi ni za African Football League tu. Kuna aliyeona miaka 25 kama mimi? Tumeelewana kilichokuwa kinaongelewa hapo. Yes bana, hizo ndio comment. Bwana, hizo ndio comment za wadau kwenye ukurasa wa Ally Kamwe wakijaribu kutoa maoni yao kwenye kile ambacho msemaji wa klabu hii ameweza kukiposti ama ameweza kukiandika. Asante sana kwa kuwa na mimi, endelea kutufuatilia ili kusudi uweze kujua mengi zaidi ambayo tunakuwa tunakuandalia kutokea hapa Masheshu TV. Kama bado hujajiunga na familia hii, hakikisha unabonyeza button ya subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, bonyeza alama ya kengele na uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kutoka hapa Masheshu TV, the brand of East Africa.